Day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning, welcome to Workers' Prayer.
Habari ya asubuhi, karibu kwa maombi ya wafanyakazi.
Here is an advice for you that you have been going through a difficult time at work,
Ni ushauri kwako ambaye unapitia hali ngumu kazini, kwa biashara yako,
in your business, as a worker.
Kama mfanyakazi.
Maybe you are working with people who are difficult,
Pengine unafanya kazi na watu ambao wana moyo mgumu,
people who have prejudice towards you,
wengine ambao hawakutakii mema,
people who does not treat you well.
wengine ambao hawakutendei vizuri.
You are really working under a very serious bad conditions.
Kwa hivyo unafanya kazi lakini hali pale kazini sio nzuri.
People that sometimes their attitude towards you is like you are not wanted.
Yaani pale kazini watu wanakutendea ni kana kwamba hawakutaki.
An advice for you here in the Word of God.
Tuna ushauri kwako wewe hapa kwa neno la Mungu.
Proverbs chapter 4 verse number 25.
Yaani ni Mithali sura ya 4 mstari wa 25.
Let your eyes look straight ahead and let your eyelids look right before you.
Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa.
That means focus.
Inamaanisha uwe na mtazamo.
What people they are doing to you, what you are going through,
Yaani kile watu wanakufanyia, unachopitia sasa hivi,
it will take away your focus.
itaondoa mtazamo wako,
It will take away your strength.
itapunguza nguvu yako,
It will make you not to see what you need to do in order for you to progress.
itakufanya usione kile ambacho unahitaji kufanya ili uweze kufanikiwa.
Those challenges can be a disturbance towards you
Hizo changamoto ni sumbufu kwako wewe,
to reduce your productivity,
kupunguza yani faida katika biashara yako,
and eventually you will perform badly.
alafu utajipata unatenda vibaya.
When Jesus, they were persecuting him,
Wakati Yesu walikuwa wanamshutumu,
Jesus kept the focus.
yeye aliendelea kutazama mbele,
Even the moment he was in the greatest of all pains on the cross,
japokuwa alikuwa katika hali ya maumivu kubwa pale msalabani.
he said, Father, forgive them, they don't know what they are doing.
Hata pale alisema, Baba wasamehe, sababu hawajui wanachofanya,
And he focused in that mission that he was there on the cross for.
na akaweka mtazamo kwa ile malengo aliyokuwa nayo pale msalabani.
Did you understand that?
Je, umeelewa?
It will help you.
Itakusaidia.
Let's take a break. When we come back, let's pray for the workers.
Tunaenda kwa mapumziko, andaa glasi yako ya maji, tukirudi tutaombea wafanyakazi.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika kwa Ngwale, katika shule ya Masaburi.
We are back now. I'm having my glass of water.
Tumerejea, ameshika mkononi glasi yake ya maji.
It means it's the time, the moment of prayer.
Kwa hivyo inamaanisha sasa ni wakati wa maombi.
Close your eyes.
Funga macho.
My God, I pray right now, together with your people, as we have spoken, maybe those who are working under very bad conditions, they are treated unjustly. They are having people who look down upon them, who persecute them, who makes them, my Lord, to feel bad. Holy Spirit, I ask you that you may help them and make them remember this word that they have received here, to keep the focus so that, my Lord, they remain productive, so that they remain, my Lord, able to do their work diligently, so that they may have the results.
We consecrate this water so as we drink it together, let them receive your strength. In Jesus' name, amen and amen. Drink your water, please,
Kunywa kutoka kwa maji yako,
and receive the strength of God.
pokea nguvu ya Bwana.
Today is Tuesday in the church. We are praying for healing.
Leo Jumanne kanisani tunaombea uponyaji.
Do join us today
Jiunge pamoja nasi leo
in our church in one of our services.
katika kanisa zetu, katika mmoja wapo ya ibada.
Tomorrow, Wednesday, we are going to be back with another one.
Kwa hivyo kesho Jumatano tutarejea na kipindi kingine.
God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291.